Kanisa litajengwa na waamini wenye moyo kanisa. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Mtazamaji wa Jugo Media pamoja na St. Joseph Cathedral Online TV. Jina langu ni Daniel Anton Ngwentu, na siku ya leo basi nikikukaribisha katika viunga hivi vya kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, jimbo kuu la Dar es Salaam. Ninayo habari njema sana ambayo nakukaribisha siku ya leo, nayo ni siku ya Mtakatifu Yosefu au sie tunaita St. Joseph Day. Ndio siku ambayo inatuunganisha siku ya leo wanaparokia wote wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, lakini pia wanajimbo wote tunawalika kwa pamoja. Ni katika kutegemeza jimbo letu kuu la Dar es Salaam, na basi wana kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu tunawalika wote katika mavuno ya parokia. Ni siku ya kesho, yaani tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Tunawakaribisha nyote katika misa zote zitakazoendeshwa hapa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka ile misa ya jioni saa 10 kamili jioni. Lakini pia tu nikwambie, katika shamra shamra hizi na kusherehekea zaidi, kuanzia saa 1 kamili asubuhi utaweza kuona maonyesho mbalimbali ya vyama vya kitume ambayo yatakuwepo hapa katika viwanja hivi vya kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Lakini mbali na hayo yote, mengine mengi yatakuwepo baada ya ile misa ya mchana itakapoisha, basi tutaungana pamoja kuona michezo mbalimbali ambayo itafanyika hapa, lakini pia kutakuwa na tamasha kubwa kabisa la kwaya, ambapo tutaona basi kwaya kutoka hapa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu zikichuana vikali kabisa na vizuri kabisa katika kuliinjilisha na kutangaza utume wa kwaya, lakini katika lengo kuu la mavuno ya parokia. Na usikose basi siku ya kesho, kama uko sehemu yoyote waweza kusogea hapa katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Kutakuwa na vingi vinono katika kuhakikisha basi tunashiba miili yetu na kuweza kutakatisha roho zetu pindi ambapo tukiwa na nguvu katika miili yetu. Utakutana navyo mishikaki, nyama choma, chipsi, soda na vingine vingi vitamu vile ambavyo na vingine vingi ambavyo wewe unatamani kuvipata utavipata hapa, lakini vyote vitapatikana katika lengo moja tu la kufanya mavuno ya parokia, kulitegemeza jimbo kuu la Dar es Salaam. Na hayo yote ni mimi na wewe tunaalikwa tuliokuwa na moyo safi kabisa wa kulitegemeza kanisa. Kumbuka nilikwambia kanisa litajengwa na waamini wenye moyo, na mimi na wewe ndio wenye moyo, tukiongozwa na kauli mbiu ambayo inatuongoza katika mavuno haya kutoka Zaburi ya 50 mstari wa 23 ikisema kwamba nitamtukuza Bwana kwa dhabihu za kushukuru, kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 23. Sote kwa pamoja tumshukuru Mungu kwa dhabihu basi za shukrani, na tumuonyeshe Mungu majitoleo yetu ya shukrani. Na wewe ukiona moyo wa shukrani, na kukaribisha ujongee, tuyafanye yote katika mavuno ya parokia kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kulitegemeza jimbo kuu la Dar es Salaam. Mimi ni Daniel Anton Ngwentu, nikutakie siku njema na nikukaribishe. Usije ukabaki nyumbani ukajilaumu, lakini njoo tuungane nasi kulitegemeza kanisa.